Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na darasa letu la leo tutajifundisha jinsi ya kupata kitu chochote unachokihitaji kwa kutumia majina ya barhatih. Jinsi ya kupata kitu chochote unachokihitaji kwa kutumia majina ya barhatihi. Majina 28 ya barhatih ndio nayomaanisha hapa. Kumekuwa na maswali mengi, watu wanauliza, she, nawezaje kupata kitu fulani au nisome majina ya barhatih kwa utaratibu gani niweze kupata kitu chochote fulani au kitu fulani, au nipate gari au nipate mali au nipate mke au nipate mume. Haya maswali nimekuwa nikikutana nayo mengi sana kwenye DM yangu. Sasa mara nyingi mimi napokutana na maswali yakiwa yanafanana fanana, huwa napenda niandae darasa lake rasmi ili kila mmoja, hata yule ambaye alikuwa hajauliza kama alikuwa anasumbuliwa na changamoto hiyo, aweze kufahamu. Sasa majina barhatih yana namna nyingi za usomaji, nikimaanisha unaweza ukasoma jina moja moja kwa nia fulani, ima labda jina hili linahusisha na mambo labda ya fedha, ukalisoma hilo tu kwa utaratibu wake, au jina hili linahusishwa na mambo ya kuvuta, ukalisoma tu kwa utaratibu wake. Aidha ukayachanganya majina yote kuyasoma kwa pamoja kwa idadi fulani. Aidha ukachagua majina machache katika yale 28 yenye yanahusisha na jambo lako. Sasa mimi leo utakuja nikufundishe kwa njia ya pamoja, yaani hayajatenganisha, sijui usome jina gani na jina gani na jina gani, huko sintogusa. Nitagusa tu unawezaje kuyasoma majina yote ya barhatih yakaweza kukupatia kile unachokihitaji, chochote kile, kwa sababu dua barhatih au majina ya barhatih yanaposomwa yanaweza kufungua jambo lolote unalolijua wewe, lililo gumu, lililoshindikana, linaweza likafunguka. Na mimi na visa vingi sana vya watu waliofunguliwa na majina haya kwa kuyasoma tu na mambo yakafunguka. Wamekwama mambo mengi, lakini mambo yakafanyaje? Yakafunguka. Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, imebaki siku moja au siku mbili tu, mwezi huu tuwe tumeachana nao, na nilisema kwamba mwezi huu utakapoisha, yani watu wakishaswali Idi, ile ofa yetu itakuwa imeondoka na yenyewe. Kwa hiyo usije baada ya Idi watu wameswali ukaniulizia habari za ofa. Yani siku moja baada ya kuswali Idi hapo kutakuwa hakuna ofa tena. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa hajanufaika na ofa hiyo ya vitabu ambayo imedumu kwa takriban mwezi mzima wa Ramadhani, basi tuseme ni bahati mbaya kwake. Naamini mimi kama mtu atakuwa na hivi vitabu akavisoma vizuri akatuliza akili, kuna solution za mambo mengi sana ndani, mambo ya riziki, mambo ya biashara, mambo ya kinga, mambo ya utukufu yameandikwa, hauwezi ukayajua yote kwa kufuatilia tu hizi clip, japo unaweza ukanufaika na vingi, lakini ukiwa na hivi vitabu, nilisema vitu vingi vimefichwa ndani ya elimu jamani, na elimu zimewekwa kwenye vitabu. Sema tu Watanzania na Waafrika wengi hawana desturi ya kujisomea, ila mafanikio ya vitu vingi yamefichwa ndani ya vitabu. Leo hii uweze ukakutana na mwalimu akakwambia nahitaji kukufundisha, au wewe ukamwambia nahitaji unifundishe, mkaanza kuambatana naye, mara mnaenda huku, mara mnaenda kule, mara mnaenda kule, muda huo hawezi kupata. Lakini ukiwa na kitabu umekusanya tayari elimu ya yule mwalimu kwa kiasi kikubwa sana ambacho yeye alikaa akatunga akakuandalia wewe, unaipata elimu kwa wakati na kwa urahisi. Mimi kuna watu huwa wanasema, she, nahitaji nije kwako unifundishe.
hizi elimu, nifundishe elimu fulani, labda achagua elimu fulani tu, labda elimu ya abjadi tu, au nahitaji uje unifundishe elimu ya majina barhatih tu. Sasa huo muda mimi wa kukaa naye na utoa wapi? Huwa nasema nina njia tatu za kumfundisha mtu. Njia ya kwanza ni kufuatilia YouTube channel yangu. Kule huwa natoka darasa angalau kwa wiki mara mbili mpaka mara tatu. Ukiwa makini na ufuatiliaji wa hizi darasa za YouTube unaweza kunufaika. Hiyo ni njia ambayo unaweza nikatoa darasa nikiwa nchi yoyote, mkoa wowote, sehemu yoyote. Maadamu nimepata nafasi ya kuandaa kipindi, inaweza ikakufikia darasa. Njia ya pili ni kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Tiba Facts kule Facebook. Na kwenyewe kule naweza nikatoa darasa nikiwa mkoa wowote, nchi yoyote, sehemu yoyote, iwe kijijini au mjini au shamba, naweza nikatoa darasa maadamu tu nimepata nafasi ya kuandaa darasa. Njia ya tatu ya kunifuatilia mimi na kupata elimu yangu ni kununua vitabu nilivyoviandaa mwenyewe. Ndio hivi tunavyotangaziana katika siku tofauti tofauti. Hivi vitabu nimeviandika mimi mwenyewe. Ukusanyaji wake umechukua muda mrefu. Kuna vitabu vingine vimeandikwa miezi 5, vingine miezi 6, vingine mwaka ndio kinatoka. Ila ukikiona leo kimetoka, unaweza kujua labda kiandikwa siku mbili tu. Ndio maana kuna baadhi ya wakati watu wanasema, "Shehe, vitabu vingine vipi havijatoka?" Jamani, vipo vinaandaliwa. Ila siku vikitoka unaweza ukahisi kwamba vimeandikwa siku mbili, lakini kitabu hakiandikwi siku mbili. Sana ukijitahidi mwezi mmoja. Tena hicho ni kitabu kidogo kweli. Kwa hiyo ukiwa na vitabu utanufaika na elimu yangu. Njia nyingine ambayo sasa hii huwa ni kwa masiku maalum na wakati maalum ni kujiunga na magrupu ya WhatsApp. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, oda ya watu wanaotaka kuingia kwenye magrupu ni nyingi. Watu yani ni wengi waliomba hiyo nafasi, lakini sasa hivi hamna grupu lolote la WhatsApp linaloendesha darasa. Si yale ya bure, si yale ya kulipia, sijafungua kabisa. Unaona, kwa sababu ya muda, muda hautoshi na bado kuna majukumu yanaendelea. Kwa hiyo ukiweza kufuatilia hizo njia nilizokuelekeza, kuachilia mbali ya WhatsApp, kwa sababu ya WhatsApp ina gharama kidogo. Ukijiunga kwenye magrupu ya WhatsApp kama yamefunguliwa, huwa kuna ada ya malipo ya kila mwezi, lazima ulipie. Sio hiari, ni lazima ulipie ndio uendelee kunufaika na zile darasa. Na darasa la mwisho lilifungwa mwezi wa kwanza mwaka huu. Lilifunguliwa mwaka jana, mwaka 2025 mwezi wa sita, likafungwa tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kwa hiyo hilo lilipita, lakini tunategemea kulifungua lingine, lakini bado mambo yamechangamka, bado hatujapata nafasi nzuri. Kwa hiyo sasa hizi darasa au hizi elimu kuzipata zina mifumo kama hii. Kwa hiyo unaponunua vitabu unajijengea uwezo wa kunufaika na elimu nyingi kwa wakati, yani kwa muda wa pamoja. Unakusanya elimu za abjadi, barhatih, Qurani, mara maajabu ya mitishamba. Hayo yote utayapata katika vitabu. Wewe utakuwa unajiwekea kwamba leo nisome kitabu cha mitishamba namba 1. Unasoma zako hata kurasa 5, 6, 7 unapumzika. Pale utakuwa umeshanufaika na vitu vingi. Kesho unakwenda kwenye barhatih, unasoma zako kurasa 2, 3, 4, hivyo unajiwekea utaratibu au ratiba maalum. Sio unajisomea somea tu unavyotaka. Weka utaratibu maalum kwamba siku fulani nitasoma kitabu fulani, ukurasa ngapi, andika kama ni kurasa 2, ni mbili hizo hizo, zikisha malizika achana na kusoma, fanya mambo mengine. Yaani uwe na ratiba maalum, mambo ndio yanakwenda hivyo. Lakini sasa tasoma nikipata muda, hautokuja kusoma sasa. Watu wananunua vitabu kama hivi, watu wengi wamenunua sana vitabu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini najua wengi hawatovisoma kwa sababu huwa napata zile changamoto za maswali kwamba she, mimi namiliki vitabu vyako vyote 12 lakini na tatizo hili. Sasa she, unanishauri nisome kitabu gani, ukurasa gani, topiki gani, mada gani inahusiana na tatizo langu? Unajua kumbe huyu amemiliki vitabu lakini havisomi. Kwa sababu kama angekuwa anavisoma hizi changamoto angekuwa ameshakutana nazo kule kwenye vitabu. Sio paka unipigie mimi simu niambie she, nisome ukurasa ngapi, kitabu gani. Wewe mwenyewe ukishajua kwamba tatizo langu mimi linatibika au linatatulika kwenye labda mada fulani katika kitabu fulani, basi soma pale, maelezo yamejitosheleza shekhe. Usije ukapata wasiwasi kwamba ngoja nipigie Sheikh Ustaz Bashir ndo anielekeze, labda kuna pahala ni pazito zaidi au ni pana yaani maeneo yote yaliyoandikwa kwenye kitabu yanafanya kazi. Ni wewe kuangalia sasa njia gani utaweza ukaitekeleza kwa urahisi kulingana na nini na nafasi yako. Ukiona njia hii ni ngumu, tafuta njia nyepesi. Ndio maana zile solution zimekuwa ni nyingi katika maeneo tofauti tofauti.
Kwa hiyo sasa imebaki siku moja au mbili ofa iishe. Kama ulikuwa unajua muda ni mrefu, sasa muda nakuambia umeisha. Hizi siku mbili una nafasi ya kunufaika na vitabu. Ukitaka kunufaika na wewe ni kufanya utaratibu ule tunaoelekezana kila siku. Kama ulikuwa haujui ndio mara ya kwanza kusikia, fuata utaratibu huu. Unachotakiwa ni kulipia shilingi 45,000 ya Kitanzania kwenda namba mojawapo katika hizo tatu zinazoonekana hapo katika skrini yako, ima kupitia namba ya Airtel au ya Vodacom au ya Yas au Tigo. Ukishafanya malipo hayo, jina litatokea katika namba zote hizo. Utakayotumia yote namba hiyo itatoa jina la Bashiri Hussein Lugamba. Likitokea jina hilo, thibitisha malipo yako, uko sawa. Baada ya kuthibitisha malipo yako, ule muamala unaosema imethibitishwa kiasi kadhaa kimetumwa kwenda kwa Bashiri Hussein Lugamba, kipige picha au screenshot huo muamala, alafu nitumie WhatsApp kwenda katika namba mojawapo katika hizo tatu. Namba zote hizo zipo WhatsApp. Ukishautuma ule muamala kule WhatsApp, afu andika ofa ya Ramadhani, basi mimi nitajua huyu bwana kalipia ofa au kalipia hii pesa kwa ajili ya vitabu vya ofa. Kwa mimi nitakuwa na wajibu wa kutumia hivyo vitabu kwa njia ya soft copy kupitia PDF kwenye WhatsApp au email. Hivi vitabu vinatumwa ukiwa nchi yoyote. Jamani, hatutumi hard copy, tunatuma soft copy. Ni vitabu vinavyotumwa kwa njia ya mtandao na ni rahisi na salama na ya uhakika. Yaani ukilipia ni ndani ya dakika chache tu mnakuwa umeshapata vitabu vyako na unaweza ukaanza kuvisoma muda huo huo. Lakini pia vitabu hivyo vina njia nyingine ya kuvisoma. Kama mtu anahitaji kukitoa kopi, anaweza kaenda akaviprint akapata nakala za kushika kwa mkono, pia nayo inawezekana. Sio kwamba vyenyewe vimeumbwa tu kukaa kwenye simu tu au kwenye kompyuta, hapana. Vinaweza pia vikatolewa nakala vikachapishwa na mtu akapata nakala za kushika kwa mkono kwa ajili ya maarifa ya baadaye kwa watoto wake na kizazi kijacho, wakasoma na wenyewe kwa namna kama hii. Kwa hiyo ofa hii imebakisha siku mbili au moja kutoka sasa. Lakini baada ya kuswali Idi watu, ile siku ya Idi ile ndio siku ya mwisho. Baada ya hapo hakutokuwa na ofa tena ya vitabu, ila vitabu vitarudi kwenye bei yake halisi, ambavyo ukivihitaji sasa vyote, badala ya kulipia 45,000 utalipia 185,000. Kwa hiyo saa hizi kuna punguzo la karibia shilingi 140,000. Yote hiyo umeondolewa wewe kama sehemu ya bonus. Kwa namna kama hivyo. Kwa hiyo hii ni taarifa ya ofa, lakini nataka niachane na taarifa ya ofa, twende kwenye somo letu la leo. Somo letu la leo linasema, nawezaje kuyasoma majina ya Barhatih nikapata chochote ninachokihitaji? Sasa kwanza takiwa ujue unataka nini. Yani kabla hujasoma majina ya Barhatih inatakiwa ujue unataka nini, kwa sababu kila anayesoma majina ya Barhatih hana nia inayofanana mwenzake. Kuna mwingine ana shida na gari, mwingine ana shida na nyumba, mwingine ana shida na mke, mwingine ana shida na mashamba, mwingine ana shida na utajiri, mwingine ana shida na kazi, mwingine amelogwa, amelogwa na hajui atajilogoloaje, mwingine ana majini, mwingine ana mashetani, mwingine ana mizimu za kiganga na uchawi zinamsumbua. Kwa kila mmoja anaweza akasoma majina ya Barhatih kwa nia yake yeye, nia hazifanani. Kwa ndio maana nataka tufundishane leo haka kipengele kimewasumbua watu wengi. Unaweza ukakuta kwenye kitabu hakajaandikwa, lakini sasa kwa kuwa darasa zinaendelea na mtoa darasa bado yuko hai, lazima tupitishane kwenye hivi vipengele tufahamiane namna gani unaweza ukatumia majina haya. Kumbuka majina Barhatih ni moja kati ya majina matukufu na yenye nguvu. Tunaposema nguvu, yana nguvu ya kirohania. Nguvu ya kirohania ni ipi? Nguvu ya kirohania ni nguvu ambayo wamejaliwa viumbe wawili tu kuwa nayo hii nguvu, ni malaika na majini. Nguvu hizi zina uwezo wa kuharibu au kutengeneza, ndio nguvu za kirohania. Ndio maana unaweza ukakuta mtu mwenye jini anaweza akafanya kitu kikubwa ambacho mpaka watu wanashangaa imekaje. Au likatokea tukio kubwa likafanyika pale kwa nguvu ya kimalaika au ya kirohania, watu wakashangaa. Sasa hii nguvu ni viumbe wawili tu Mungu ndo aliwabariki kuwapatia direct, Majini na malaika. Sasa haya majina ya barhatih yanatumikiwa na viumbe ambao wako katika matabaka matatu. Wapo matabaka ya malaika maalum wanaoshughulika na majina haya, wapo tabaka la viumbe wanaoitwa majini, na wapo viumbe ambao wanawajua Mwenyezi Mungu mwenyewe kulingana na nafasi yao wanaoitumikia. Sasa unapoyatumia majina, mfano unaposema au unapochukua uzu wako ukaswala kambili zile ukaanza kusoma majina ya barhatih, pale ule ni wito. Yani ule ni wito. Ni kwa mfano, mfano mzuri tutoe labda mfano kwa Wakristo. Siku ya Jumapili kuna ile kengele inagongwa, kwa mfano kanisa la Roma, kukuonesha kwamba saa hizi bwana ni muda wa ibada, au muda wa ibada karibia uingie, kusanyikeni, kusanyikeni, wale walioko mbali, waliokuwa wanajiandaa wajue muda wa ibada umekaribia kuingia. Kwa ni wito, mnaitwa. Turudi kwa Waislamu, wao wanaitana kwa adhana, unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, unajua muda wa ibada umeingia huu. Kama ulikuwa na shughuli yako unaiacha, kama ulikuwa unafanya mambo yako unayaacha, unakwenda kwanza kuabudu. Sasa ndio majina barhatih unapoyasoma ni wito. Unaita nini sasa pale? Pale wanakuja viumbe wa kiroho au wa kirohania katika nafasi zao. Watakuja malaika, watakuja majini wema, watakuja viumbe wenyewe wanaojua. Mungu ana viumbe wengi, nafasi tu haitoshi kuwataja, lakini Mungu ana viumbe wengine hata ambao hawajawataja sehemu yoyote, lakini wapo. Unaona, wapo wako katika hazina za viumbe huko. Siku moja Jibril alayhi salam ambaye ni malaika mkubwa, malaika huyu kwenye Biblia anaitwa Gabrieli, kwenye Qur'ani anaitwa Jibrili. Huyu malaika kwa muonekano ukimuona katika umbile lake la kimalaika akisimama, urefu wake unafika kwenye mbingu ya saba. Kichwa kinagusa mbingu ya saba, miguu inagusa kwenye ardhi ya saba. Na mwendo kutoka ardhi moja kwenda nyingine ni mwendo wa miaka 500 kwa chombo kinachokwenda kwa kasi ya umeme kama vile ndege. Na kutoka mbingu moja kwenda nyingine ni umbali huo huo wa miaka 500. Hii ni katika lile umbile ukimwona yeye kama umbile lake. Acha haya maumbile wanayojivalisha tu kwa ajili ya majukumu ya Mwenyezi Mungu, labda anakuja anajifananisha na binadamu, anakuja anajifananisha na huyu. Sasa umbile lake ndio lipo hivyo. Lakini huyu malaika Jibrili ana mbawa 600. Kama ndege tunaona wale wana mabawa, sasa yeye ana mbawa 600 za kurukia. Lakini unaambiwa akikunjua mbawa mbili tu akazitandaza katika dunia yetu, ile siku jua halitoonekana. Ina maana mashariki na magharibi. Sasa huyu malaika akipiga ukelele mmoja kwa nia kutoa adhabu, kama ni kijiji au mji wote wanakufa watu. Na haya yalitokea. Kasome suratu Yasini, alienda kuangamiza wale walioenda kuwabeza wale manabii au mitume wale wawili, na wakaongezewa nguvu, wakaja na ule watatu, afu baadaye wakaja wakamuua yule jamaa aliyekuja kuwaambia kwa nini hamuamini hawa, hali ya kuwa hawamilipishi chochote, wakamuua. Afu Mwenyezi Mungu akamuingiza peponi. Kasome katika suratu Yasini kuanzia kala ya pili pale kuna hichi kisa. Baada ya mubini tu ya kwanza ile inayoanza pale wa barabarana, soma kile kipande kile hata kwa tafasiri ya Kiswahili ndo kuna hichi kisa cha nabii, manabii wawili wakaongezewa na watatu nguvu, alafu wanne akaja akatoa taarifa za kuwaambia watu wake wawaamini wale watu, alafu wale watu wao wakamuua. Walivyomuua yule mtu akaingizwa peponi. Yale aliyoyapata kwa yale tu maneno yasema, kwa nini muamini hawa wanamiambia maneno ambayo hawamilipishi hata gharama. Yale maneno Mungu akaona kwamba huyu bwana akasema vizuri, akamuingiza peponi baada ya kufukuliwa kule. Lakini kile kijiji hakikubaki salama. Baada ya Mungu kuona hawaeleweki, wani makatili, akamtuma Jibrili alayhi salam, huyu malaika mkubwa, akaenda akapiga ukelele huu mmoja, kile kijiji kizima chote kikafa, watu wakatokwa na roho. Sasa huyu malaika alipojitambua yeye ana nguvu gani na uwezo gani na ukubwa gani, aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu siku moja, Mwenyezi Mungu, hivi kuna viumbe wakubwa uliowaumba kunishinda mimi? Maana aliona kwamba yeye ndio mkubwa zaidi kuliko wengine. Mwenyezi Mungu akasema yeye wapo.
Sema wako wapi? Akasema nenda kwenye bustani ya viumbe. Sasa Mungu ana bustani nyingi, acha hii tunayoishi nayo huku duniani, tuna wanyama, kuna masimba au zile za baharini, kuna mapapa, kuna manyangumi. Yaipo bustani nyingine za viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaishi huko, ambao wenyewe hawaneta kwenye hii dunia yetu. Akameta nenda kwenye bustani kule. Kufika kule akakutana na viumbe wakubwa kuliko yeye. Anawatolea salamu, salamu alaikum, wale viumbe hawasikii. Salamu alaikum, yani amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu, hamna, hawasikii. Wenyewe wale viumbe wanaendelea na mambo yao, wanazungumza. Sasa kiumbe mmoja ndo akamsikia, akamuona yuko mdogo, yani Jibrili ni mdogo. Akamshika kwa mkono wake wa kushoto, akamsogeza mpaka sikioni, akamwambia unasemaje? Jibrili anasema Mola wenu anametolea salamu alaikum. Yule kiumbe akasema wa alaikum salam. Akasema ina maana kunisikia wanisikia. Alafu kumbuka huyu malaika aliwahi kuwaua watu kupitia kupiga ukelele wake mmoja, lakini ule ukelele wake kule wale viumbe hawasikii kulingana na ukubwa wao na uwezo wao. Kwa hiyo Mungu ana viumbe wengi jamani, haitoshi kuwaeleza hapa. Sasa ndio nilikuwa nakufafanulia haya majina unaposoma yanaita viumbe wengi. Usifikirie tu kwamba ni malaika tu, ni majini wanaweza wakaja. Wapo viumbe wengi wanaingia kwenye mfumo wa kuyatumikia haya majina, na haya majina ni agano ambalo limetiliwa muhuri kwamba lazima viumbe watii tu watakaposikia wito huu. Ndio maana unaposoma jina Barati mwili unasisimka, baadaye kichwa kinauma, unaweza ukaingiwa na unyong'onyevu wa mwili, ukaanza kusikia kama uchovu. Pale ile ni nguvu ya kirohania wanakupa. Wanapokupa nguvu ile ya kirohania, au wanapokuja wale viumbe wanakujaga na nguvu ile ya kirohania. Sasa wanapofika pale kwa msomaji wanakuzunguka. Wakishakuzunguka wanakuwa wamekuweka kama duara yuko katikati, wanakuangalia unavyosoma. Sasa ile nguvu wanayokuwa wamekuja nayo lazima ikuasili wewe, inaingia katika mwili wako. Baadaye ile nguvu ikiingia kwenye mwili wako unapata mambo haya matatu. Faida ya kwanza ya nguvu ile, cha kwanza utakuwa na nuru ya kukubalika katika jamii. Kama ulikuwa ni mtu wa kawaida tu, watu wanakuchukulia kawaida, utaanza kukubalika na kuonekana una maana kubwa sana katika macho ya watu. Hii ni nguvu ya kirohania watakayokuachia wale viumbe baada ya kufanya kisomo chako cha majina Barati. Faida ya pili, utaogopeka na wanga, majini na wachawi. Watakuogopa mno. Itafika kipindi mpaka wanaweza wakaanza kukuita wewe ni mchawi. Wale wachawi wanasema wewe ni mchawi mkubwa. Kwa nini wanasemaga vile? Na nimekutana na hizi kesi nyingi sana, watu wanasema shehe, mbona mimi wananiambia mimi ni mchawi, lakini mimi shehe, sikiliza. Wanakuita wewe mchawi kwa sababu unakuwa na nguvu kubwa ambayo wao wachawi hawana. Wakikuloga ule uchawi unarudi unawazuru wao. Mimi kuna kisa hata huu mwezi wa Ramadhani haujaisha, bwana mdogo mmoja akanihadisia kutoka Zanzibar kule, ananiambia shehe, mimi msikiti wetu tunaofanya ibada kuna wazee pale ni wachawi. Wale wazee wameweka majini pale mimbali pale, kwamba ukienda tu ukaanza kujimwambafai, labda wewe ndio umesoma sana, unatoa darasa, unatoa mawaidha, unasalisha kwa madaha, utafia pale mimbali shekhe. Yaani hawataki mtu awe mjuaji. Wakikupitia pale mbele swalisha, ondoka, usianze kuleta mambo ya ujanja ujanja. Akasema sasa shehe, mimi nikiendaga pale kusalisha, kwa sababu mimi ni mtu wa pale na bado ni mwanafunzi wa madrasa. Anasema wale majini wao wanakimbia mbali sana, waliowaweka pale kwa ajili ya kuwanyonga watu wajuaji. Yaani jamani, hii dunia ina mitihani. Watu wanaswali, ila watu wana majini wao. Afu hao majini wao wamewaweka kwa ajili ya kuwaua watu watakaoleta ujuaji katika msikiti wao, wakiamini huu ni msikiti wetu. Subhanallah. Yaani hawataki aje mtu akajifanya yeye ni mjuaji na akayafanya yale anayoyajua kwa kuwashinda wao. Wao ukienda pale mbele swalisha, ondoka, usianze kuleta mambo ya kala lau taala kala rasulullah yenye wao hawayataki. Hapana, utakufa mapema. Sasa yule bwana mdogo anasema wale majini mimi nikipanda pale wanakimbia mbali sana. Sasa mzee mmoja akaniita, kaambia wewe una nini wewe? Akasema wewe una viumbe wewe. Ukiingia pale, ukipita pale mimbali, wale majini wetu wanakimbia.
Wanamhadisia, anasema mimi kwa sijui, lakini ananiambia majini wote wanakimbia mbali sana kukuogopa wewe, una nini? Sasa yule bwana mdogo hakumwambia mimi ni nani, sasa mimi ni wa kawaida tu. Kumbe yule bwana mdogo anasomaga majina ya barhatih, tena ameshakaga riadha ya barhatih mwezi mzima. Anaambia shehe, mimi nimekaa riadha ya barhatih mwezi mzima na siri vyakula vya kiroho, mpaka kuzungumza na wazazi wake aliacha kuzungumza nao, akawa anazungumza kwa ishara. Subhanallah, jamani, watu wako serious. Wewe unaweza ukasema riadha barhatih nikae siku 3 au siku 7, ukaona nyingi. Kuna watu wanakandamiza shehe mwezi mzima hali chakula cha roho wala nini. Yeye akawa anajijua akasema huyu ile ni nguvu ya majina ya barhatih, mbona sielewi elewi. Sasa huyu mzee aliyekuwa akimuuliza hivyo, wewe una nini, akaanza kumpima. Chukua ibla kwenye kisa hichi, utapata na wewe kuna faida utazipata hapa. Wala useme shehe, mbona una hadithi nyingi? Kuna kitu utajifundisha leo kikubwa ambacho ulikuwa ukijui eti. Yule mzee akaanza kumfuatia yule bwana mdogo, huyu ni nani? Kwa nini anafanya haya? Siku moja bwana mdogo amekwenda kuswali, akaacha viatu nje, kama ilivyo kawaida kwa Waislamu kuacha viatu nje ya msikiti na kuingia pekua. Kaingia mule ndani, kaswali, kamaliza, katoka nje akakuta viatu vimeibiwa. Aliiba havijui, akatangaza pale msikitini, watu wakasema sisi hatujachukua viatu vyako. Akaondoka akarudi nyumbani, wala kuomba dua yoyote wala kusema chochote, ila nafsini mwake tu mkaa muna yale masikitiko, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini asiniombe? Kwa nini hajaniambia? Kumbe ni mzee yule yule aliyemuita akamwambia, wewe una nini wewe? Sasa nataka kumpima na vizuri, na mchawi yoyote anapoanza kufuatilia, akigundua wewe una nguvu kuliko kumshinda yeye, anaanzaga kukufuatilia kwa namna tofauti tofauti, ima kukufanyia visa, mikasa, majungu, uhasidi, husuda. Hivi vitu ataanza kukufanyia mpaka unasema mbona mimi ananifanyia yule lakini mimi sina kosa na yeye. Kumbe anatafuta sababu tu ili wewe ukasirike, ajue jinsi ya kukutandika. Yule bwana mdogo vile viatu vyake vilivyoibiwa na yule mzee, baada ya siku 3 yule mzee akaugua, miguu ikavimba. Miguu ikavimba mpaka akaona anashindwa kwenda kuswali msikitini. Baadaye yule mzee akawa mjanja mjanja, akatafuta waganga wa kienyeji wakamtibutibu, miguu ikapona, ikakaa vizuri. Sasa yule bwana mdogo siku moja amekwenda kumtembelea yule mzee, yeye hajui hili wala lile. Akavikuta viatu vyake. Akasema hivi mzee, si viatu vyangu hivi? Akasema ni mimi nilichukuaga nilijiazima nije nyumbani. Akasema mbona toka umeviazima hivi viatu vinakaribia wiki na kidogo haujaniambia? Kwa sababu tusameheane tu na nani, yani maneno yakawa mengi mengi. Kisa hichi kimetokea Zanzibar, sio wapi wala wapi, Zanzibar hapa hapa Tanzania visiwani huko. Baadaye yule bwana mdogo akasema mimi hata sivichukui, maana alivyoona vile viatu akakuta vimekatwa baadhi ya maeneo, akasema hivi vipande vilivyokatwa sijui vimeenda kufanywa kazi gani. Sasa wala sivichukui, nadhani nikavichukua kaenda kuvivaa, miguu ikaanza kuniuma. Kufuatilia ndo akaambia huyu mzee alikuwa anaumwa miguu karibia siku 3. Akasema hizi siku 3 ndio siku ambazo ndani yake kumeibiwa hivi viatu, mimi sijaviona nyumbani wala msikitini, mimi sikuviona tena. Yule bwana mdogo akasamea, akaendelea na maisha yake. Siku nyingine tena amekwenda kuswali msikitini, akasema ngoja niende harai, yani niende msalani kule nikajisaidie. Kufika kule amejisaidia, akawa ameacha kanzu msikitini, ameivua, ameacha kanzu msikitini kule, ameenda na t-shirt na suruali tu. Katoka kule kaenda kwenye kulateni akapata udhu, anaingia msikitini avae kanzu, kanzu yake haioni, wameiba tena. Akatangaza pale, jamani, alichukua kanzu yangu nani? Hamna. Watu wanasheka sheka tu. Alichukua kanzu yangu nani? Watu wanasheka sheka tu. Ikaonekana imeibiwa. Baada ya kuibiwa ile kanzu, yule dogo akamshtakia tu Mwenyezi Mungu, basi akaendelea na maisha yake. Katika kuendelea na maisha yake, baada ya wiki moja analetewa ile kanzu na mtoto wa yule mzee, na yule mzee alikuwa na mtoto ni askari wa jeshi. Yule askari akaja na ile kanzu mpaka kule bwana mdogo, akamwambia bwana mdogo, nimekuletea hii kanzu. Akasema hii kanzu ni ya kwangu, hii kweli najua. Ilikuwa wapi? Akasema hii kanzu mzee anasema alichukua. Alichukua kwa mazingira gani? Mbona mimi nitangaza na mzee wako alikuwepo? Akasema yeye mzee alichukua. Anasemaje mzee, nenda nyumbani mkasameane. Sasa hivi tunavyozungumza mzee ameparalyze mwili mzima, hauna kazi. Subhanallah, mwili mzima haufanyi kazi. Kwa hiyo mzee anakuomba msamaha na anaomba uende nyumbani mkasameane. Yule dogo kwa uchungu akanipigia simu mimi kama sehemu ya mwalimu wake, akanipa mikasa yote, akanihadisia.
Akaambia, sio unanishaurije niende nisiende? Nikasema usiende. Kama ulitangaza na mtu hakuna aliyejitokeza, leo inajitokeza penye matatizo, usiende, anaweza kukutegea mtego na wewe. Dogo akatulia, maisha yakaendelea. Kuacha hayo. Sasa fikiria huyu mzee kaiba kanzu. Kilichotokea ni nini? Kama alivaa, kama kuivaa, kama alifanyia uchawi, kaparalyze sasa, kapata stroke. Kapata stroke mwili mzima. Hauna kazi tena kwa kanzu ya shilingi 5,000 6,000. Tuache hayo. Udogo nyumbani kwao wamelima migomba ile ya ndizi ile. Ile migomba anasema alikuwa kila akienda shambani wanakuta imekatwa, mara kakatwa hapa, mara kaiba pale, mara mwizi kaiba pale. Mwisho wa siku mama yake na yule bwana mdogo akaenda shambani akamkuta mwizi anakata live. Yule kijana alikuwa anavutavuta bangi. Kakata migomba ile. Akamwambia, wewe kwa nini unakata migomba sio kwako? Akamwambia, ah, wewe bwana, akamtishia mpaka kumkata na mapanga. Yule mama aliporudi akamhadisia mtoto wake huko analia. Mwanangu, ni kama vile sio migomba yetu kabisa, sisi tunaibiwa na mtu anatishia kuniua. Yule bwana mdogo kwa uchungu wa yale maneno ya mama yake, ndipo alipoenda msikitini akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, ya Rabbi, kama mimi huwa nasoma kweli majina yako ya barhatih na ni ya kwako na anafanya kazi, naomba umfahamishe yule kijana na hayo yaonekane, yadhihirike katika macho yangu. Basi unaambiwa baada ya siku tatu akaambiwa yule kijana aliiba ndizi nyumbani kwenu amekufa. Subhanallah, amekufa. Hakumwambia dua eti afe wala aliomba tu Mwenyezi Mungu amfahamishe kwa hicho anachokifanya, hatufanyi hivi vizuri sisi, si ni wanyonge. Akafa ndani ya siku tatu tu. Yule bwana mdogo akalalamika sana, akasema ningejua nisingeomba dua ile. Lakini mimi nikamwambia wewe kuomba dua afe, Mungu ndo amemuua, kwa sababu wewe ulisema umfahamishe tu, amfahamishe. Kwa Mungu ndo amechagulia adhabu yake. Huenda amefanya hivyo kwa dua yako hiyo iwaokoe watu wengine, kwa sababu inawezekana ameshafanya uhalifu maeneo mengi au endelea kufanya uhalifu maeneo mengi. Kwa kuwa amepata mtu wa kumshtaki vizuri, Mungu ameamua kumuondoa kama sehemu ya kuondoa kero kwa watu wengine. Sasa haka ni kakisa kadogo tu kwa huyu, ila mimi na visa vingi vya majina ya barhatih ambavyo nikisema naweza kuvitoa visa visa hivi mwaka unaweza ukaisha, tunatoaga tu visa vya majina ya barhatih. Sasa nataka nikufundishe wewe unasomaje haya majina kupata chochote unachokitaka. Cha kwanza nimesema angalia nia yako ni nini. Kama nia yako ni gari, basi weka nia ya gari. Kama nia yako ni kupata nyumba, weka nia ya nyumba. Kama nia yako ni kupata mke au mume au kazi au cheo au tukufu, basi weka nia hiyo hiyo. Alafu yasome yale majina ya barhatih kwa utaratibu ule tunaoelekezana. Unasoma rakaa mbili, baada ya swali rakaa mbili unaanza kuyasoma majina ya barhatih. Sasa jiwekee utaratibu wa kuyasoma majina ya barhatih kwa idadi maalumu. Kama wewe bado ni mvivu mvivu, yasome mara moja tu, alafu naenda kwenye mambo yako. Kama umechangamka kidogo, yasome mara tatu. Ukiwa na power, yasome mara 11. Yaani yote. Ukiona umewezaweza au unawezaweza, yasome mara 21. Ukiona uko strong, una mwili wenye nguvu, unaweza, yasome mara 45. Hapo ni kipimo cha katikati na cha mwisho. Lakini kipo kingine nitakwambia kwa nini hichi huwaga tukifundishi. Usomaji huu wa kuyasoma kwa idadi hiyo ulioichagua wewe, iwekee utaratibu, utasoma lini na saa ngapi. Mfano, kila siku asubuhi utakuwa nasoma. Weka utaratibu wa kusoma kila siku. Na usiseme nitasoma lini mpaka saa ngapi ndio utapata gari. Wewe endelea kuyasoma. Unavyozidi kusoma vile ndio mambo yanafunguka. Siku yakija yakafunguka pap kwenye mambo yako ya ukaanza kuyaona, basi Mungu ashatengeneza vitu vingi sana. Leo Mungu unaweza kumuomba gari akupe. Lakini Mungu ashushi gari kutoka mbinguni, anaanza kutafuta vyanzo. Huyu mtu anataka gari, nimpe chanzo gani kinachoweza kumpatia gari? Anaanza kutengenezea connection na watu kwamba nikumkutanisha na mtu fulani, yule mtu atakuwa na kazi sehemu fulani, au yule mtu anajuana na watu wenye wanaweza wakampa huyu kazi fulani. Kwa hiyo unakuta zile connection Mungu anazitengeneza. Siku sasa akakuweka kwenye mfumo, ndio ile tu unakuta umeenda kufanya kazi sehemu fulani bila kujua uliendaje endaje, umefika pale malipo yake yakawa makubwa, au ukapata tu zali ambalo we mwenyewe ukashangaa, lakini likaleta utajiri mkubwa sana, na mwisho wa siku kanunua ile gari. Mungu hashushi gari kutoka mbinguni. Japo kuna visa vingi mimi ninavyo vya watu kuwafanyia tu dua watu.
Malipo yake yule aliyefanywa dua, sasa mimi nimehangaika sana kwa waganga wengi, lakini kwa wewe kwa umenitibu hivi, naomba unichagulie nikupe nini? Kwambia mimi kwa shida na gari, analetewa gari au anamwambia mimi nataka nikupe gari yangu hii. Hivi vitu vinaweza vikatokea na wala sio vya ajabu. Mimi na visa vingi sana vya watu kupewa manyumba, kupewa magari, mapikipiki, mabiashara, kufunguliwa maduka kwa kuwasomea tu watu dua. Mtu kashalogwa, kashindikana huko alikoshindikana, kaenda kwa huyo shehe kamfanyia tu dua, imewezekana, anampa zawadi ya gari, anampa zawadi ya nyumba, anampa zawadi ya fedha nyingi, na mtu anatajirika kuanzia hapo. Lakini wewe usitegemee hayo sasa. Wewe soma kwa utaratibu huo. Kwa hiyo jiwekee utaratibu, utasoma mara ngapi na lini, na ule utaratibu kama utakuwa unasoma ni asubuhi, wewe ni asubuhi hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu anapenda amali endelevu. Yaani kama unasomaga saa ngapi, ifanye vile vile. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema munitaje sana asubuhi na jioni. Yaani kabla ya jua kuzama pale mtajeni sana Mwenyezi Mungu, au asubuhi kabla ya jua kuchomoza. Yaani kabla ya swala alfajiri na baada ya swala alfajiri unaweza kumtaja sana Mwenyezi Mungu kwa kufanya dua zako. Ukiweza sana mtaje Mwenyezi Mungu usiku, ni bora zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakika maombi ya usiku yanatua zaidi kwangu. Kasome katika sura Muzammil aya ya 5 mpaka ya 6 pale Mwenyezi Mungu amezungumza habari za maombi ya usiku yana nguvu kiasi gani. Ndio wale watu wa tahajjud wanaoswali usiku kiamlaili wanazijua hizo habari za mambo ya usiku. Sasa ukiweza soma mara 45, ukiwa una power ambayo sasa umekuwa na matamanio makubwa na unataka majibu ya haraka ndani ya wiki moja wiki mbili uyapate, haya majina yasome kwa idadi ya mara 313. Idadi hii sio idadi ya kitoto, sio kubwa sana ambayo mtu anaweza kushindwa kuisoma, hapana, ila ni idadi yenye maangamizi. Kama umesoma kwa ajili ya kufungua vitu, vitafunguka kwa kufumuka, boom. Yaani utashangaa tu vitu boom vimetokea. Yupo mwanafunzi wangu mmoja alikuwa na maisha ya kawaida tu, akaona mambo yamembana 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 mpaka ile ya kula inashindikana. Akasema mbona Ustaz Bashir ametufundisha vitu vingi, hebu nisome hii majina barati kwa kufungua tu riziki. Akawa anasoma kwa idadi ya 313 kila siku kila siku. She mambo yalifunguka, akapata mitaji, akafungua maduka, akaanza kwenda mikoani kufanya watu dua. Mara unasikia ananipigia simu, shehe, mimi leo niko Zanzibar, mara niko Kilimanjaro, mara niko Morogoro. Naomba wewe umepataje hizi safari? Shehe, kuna wakati mambo yalifungika, nikawa nimesoma majina bahati kwa idadi hii uliotuambiaga kwamba sio mnaichezea idadi, ndio mambo yakafungua, nikapata mitaji, nikapata hela zenye sijui hata zimetoka wapi, nikanunua mapikipiki. Hivi vitu vinatokea shehe, sio kwamba ni maigizo wala ni hadithi, vinatokea. Ndio maana tunasema hivi. Kwa hiyo ukiyasoma kwa idadi ya mara 313, ili sasa ni bomu la kufumua mambo ya riziki. Aidha kama ni mambo ya machawi, wewe umelogwa na haujui nani alikuloga na haujui utaponaje, ukasoma kwa nia hiyo hiyo kwamba nataka aliyefanya ubaya huu na huu na huu akanifanyia hivi na hivi na hivi, basi na yeye limkute la kumkuta. Sio umemuua, sio umemwangamiza, umemuua kabisa. Nikipata nafasi nitakuja kuhadisia watu waliokufa kwa kusomea majina ya barati, wakafa kabisa, ila sio leo. Ila wapo watu mimi nina ushahidi nao walisomea majina ya barati na wakafa kwa kuwaloga tu, waliowaloga na wale waliowaloga wakawa na ujuzi wa kusoma majina ya bahati, waliporudisha lile pigo likawaua kabisa wale watu hao. Subhanallah. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kajiuliza nitasomaje? Na soma vile vile utaratibu ule ule, ni ile barati barati kariri kariri tatiri tatiri turani turani mpaka shamkhabaruhu, unarudia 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 mpaka kwa idadi hiyo. Isipokuwa kuna mambo mawili, kama ni dua nzuri, labda kuomba riziki, mafanikio, nyumba, mke, kiwanja, kazi, cheo, tumia bukhuli nzuri, tumia ubani maka, ubani dhuhura, tumia udi sandari, udi dua, zile udi nzuri nzuri tumia. Ila mapenzi ya udi sandari na udi dua yanapendwa zaidi kwenye majina barati. Na kuhusu bukhuli za kuchoma, mfano ubani tumia ubani mzuri mzuri, labda ubani maka na ubani zuhura zinapendeza zaidi. Kama ni mambo ya kushtaki shtaki, changanya na ubani mashtaka, labda ni kesi, ni mambo ya dhuluma, umedhulumiwa, weka na ubani mashtaka. Kama ni jambo baya la kurudisha ubaya, kuleta maangamizi, kuharibu, inawezekana umeharibiwa na wewe unataka uharibu mambo ya mtu, Tumia bukhulishari au banishari. Kwa mfano kama kuna kina bakalhadi, manemane, miatusaila, mlutulutu, sandarusi, ubani mashtaka zinaweza zikaingia kwenye mambo ya shari zikachanganywa hizi na ukaweka. Pia unaweza ukaweka chumvi ya mawe ndani ya ubani huo ukawa unachoma. Hii ni njia ambayo unaweza ikakufanya ukatengeneza dua yako ya maangamizi, lakini msiwaombee watu mambo mabaya. Yoyote yule anayesubutu kusoma majina ya Barati asiwe ni mtu mwingi wa kuapiza apiza, anaapiza hivi, mtaona, mtani mmenichokoza, mtaona, atawazuru watu wengi sana bila yeye kujua na wazuru vipi. Tena hili utakuja kulijua wameshazulika, ndio unajua kwamba kile kiapo chako ndio kilisababisha yale. Anayesoma jina Barati anatakiwa mpole, mnyenyekevu na mtiifu, ila akichokozwa achukue tahadhari na maamuzi, ila kama hajachokozwa asifanye chochote, na kama kuna sehemu ya kumsamehe mtu amsamehe bila sababu wala adhabu, itamsaidia sana. Ila akiwa ni mwingi wa kuapiza atawazuru watu wengi, kuanzia watu wa nyumbani kwake mpaka watu wa mbali. Nimekuambia haya, najua wewe mengine huyajui, na hichi kipengele usije ukakitafuta kwenye kitabu chochote cha Barati kwamba utakuta kimeandikwa nisomaje majina ya Barati kupata hichi na hichi na hichi. Utakuta taratibu zingine nyingi, lakini sasa huu taratibu ni mwepesi tu. Cha msingi na cha sekondari hapa ni kwanza kuyajua majina ya Barati ni yapi. Ndo haya yanayopita pita kwenye hizo picha unazoziona hapo: Barati Barati, Kariri Kariri, Tatili Tatili, Turan Turan, Masjal Masjal, Basjal Basjal, Tarkab Tarkab, Barash Barash, Galmash Galmash, Khutwili ni Khutwili, Kanahudi Kanahuri, Balishani Balishani, Kadhihiri Kadhihiri, na Musharakhi na Musharakhi, bal hayuran bal paka ile jina la Shamkhabaruhu. Hayo ndo majina 28 ya Barati. Unayasoma, unayasoma, usiangalie kwamba nasomaje sasa inakuwaje. Kwa wale walio professional zaidi wanaweza kusoma na dua yake, ipo kwenye kitabu cha namba 2. Ukisoma ile dua unahitimisha majina Barati. Ila kama haujui ile dua na haujajifunza, usilazimishe kufanya vitu ambavyo hauna uwezo navyo. Mwenyezi Mungu anasema la yukalifu lahu nafsan illa uswaha laha makasabati wa alaiha ma aktasabati. Jamani, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi yoyote kufanya jambo lililo nje ya uwezo wake isipokuwa lile tu lenye linawezekana. Kwa hiyo ukiona kuna jambo hulijui usilazimishe kwamba nitafanyaje. Fanya kile kile kinachojulikana au kinachowezekana, alafu utafute solution ya kile ambacho ukijui kwa nafasi ya baadaye. Ukishajua utaendelea na kusoma maeneo mengine. Inshallah mimi niishie kwa hapa, lakini zipo siku zinakuja nitakuja kukupa ni visa vya watu waliosoma jina Barati wakafanikiwa ukweli wa kufanikiwa, na wengine wakapata maangamizi, ukweli wa maangamizi. Nitakuchanganyia visa vyote, walioharibikiwa kwa kuwazuru watu wa Barati na waliofanikiwa kwa kusoma jina Barati. Ila Barati haijawahi kumtupa mtu. Mimi nina ushahidi wa vitu vingi, lakini nina ushahidi wa mambo mawili yamewatajirisha sana watu: dua ya Barati na swala ya Mtume swalla salama. Japo mimi sijawahi kufundisha swala ya Mtume popote pale kwenye klipu zangu, lakini swala ya Mtume imewatajirisha watu wengi, hata waliofanya wametoa visa vingi. Sasa swala ya Mtume na yenyewe na somo lake. Kama Mungu atajalia, katika vitabu vinavyoendelea kuja kutoka vya Qur'an, tutakuja kueleza fadhila za kumswalia Mtume swalla salama na mambo yake yanapatikana. Kuna swala naria, sijui swala nini, zote tutakuja kuzielekeza katika maeneo tofauti tofauti na faida zake. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Mimi ni Ustaz Bashir, hii ni Tiba Facts Online TV. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.